Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula ya mahusiano na ndoa. Hivi unafahamu vocha ya mwanamke hutumika kwa mtu au mwanamume anayempenda pekee? Hebu liweke akilini hilo. Nakwambia hivi, ukiona mwanamke analalamika kuhusu salio lake, kaka, kila unapoongea na wewe hamnamo. Mwanamke akiwa na mwanamume ampendaye hutamani kuongea naye kwa kupiga, sio kubipu. Mwanamke akikupenda, kaka yangu, atakupigia yeye mwenyewe. Dadangu mwema, ukiona mawasiliano kwa mwanamume wako mpaka umwanze wewe, kama usipomwanza anakaa kimya, hasa mwanamume ambaye mlishawahi kuonana, ila kabla hamjaonana mlikuwa mnawasiliana vizuri tu, ila sasa kabadilika. Basi jiongeze dadangu. Mwanamume akipunguza mawasiliano na wewe, basi huna jipya kwake. Hakikisha unajiongeza mwenyewe taratibu. Kwa kuwa yeye mwenyewe ameamua kutokuweka mawasiliano yake karibu na wewe, basi na wewe unatakiwa ujiongeze na utambue tu kwamba huyu mwanamume sasa mapenzi yake kwangu yamepungua. Na wanaume wengi ndio jinsi walivyo. Mwanamume anakuwa very serious akiwa bado hajakupata. Atakutumia vocha, atakupigia mara 5 kwa siku, atakuuliza umekula, atakuuliza umelala, atakuuliza umevaa nguo gani, atakuuliza hiki na kile. Hapo ni bado hamjakutana. Lakini mkikutana kimwili, kuna wengine wale wasiokuwa na malengo thabiti huwa wanaanza kubadilika. Kwa mfano, alikuwa anakupigia simu, sasa unaweza ukashangaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hajawahi kukupigia simu. Unaweza ukashangaa kwamba anakutumia message mara 3 kwa wiki, lakini hakutumii tena message. Sasa imekuwa wiki, mwezi, masaa, muda unapita. Basi hili nitaka nikwambie tu, vocha ya mwanamke inatumika kwa mwanaume ampendaye. Ukiona wewe unatuma vocha na unakuwa mtu wa kubipiwa, basi ujue kuna walakini hapo. Unataka kuchunguza kwa makini ili uweze kugundua kuna tatizo gani hapa, au upendo umeshuka, au nilikosea wapi. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi.